Kuna kitu kinazungumza hapa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 3 mpaka wa 7. Nitasoma kwa ufupi tu maandiko haya. Au soma kamanda.
Elisha akasema,
Elisha akasema, Bwana aishivyo
Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
na roho yake iishivyo.
Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli
Wana wa manabii walikuwepo Betheli.
wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, Je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo
Wakamwambia Elisha, unajua ya kuwa bwana wako ataondolewa leo?
asiwe mkubwa wako?
Asiwe kiongozi wako tena?
Akasema, naam, najua.
Akasema ndio, najua.
Nyamazeni.
Nyamazeni.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Niende Jeriko.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Akasema Sawa.
Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, Je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Tena wakamwambia Sawa.
Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Mpaka Jordan.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Amen. Biblia inaonyesha Elisha ambaye ni kijana ama ni mtoto wa kiroho wa Nabii Eliya. Nabii Eliya wakati wake umefika kutwaliwa ama kuondoka. Inasema wakati anamuaga wakiwa Betheli, akamwambia Elisha, naomba ubaki hapa, maana mimi kuna mahali nakwenda. Elisha akamwambia, bwana wangu, siwezi kukuacha, nitaenda pamoja nawe. Naanzia hapa kwenye pointi yetu tu. Lakini wakati wapo kwenye safari hapo Betheli, wanapotaka kuondoka, wanakuja wana wa manabii walioko Betheli, wanamwambia Elisha, unatambua bwana wako atatwaliwa? Yule kamanda akawaambia, ninafahamu, naomba mnyamaze kimya, maana sihitaji umbea. Haleluya. Maana mtanilisha maneno mengine yatakuwa magumu, alafu utashindwa kuendelea safari. Akamwambia nyamazeni kimya. Walipotoka Betheli wakaenda Jeriko. Akafika Jeriko pia na kwenyewe akakutana na wana wa manabii. Baba yake kiroho akamwambia, mwanangu, kaa hapa, mimi niende mpaka Jordan tena. Elisha akamwambia, bwana wangu, siwezi kukuacha, tutaondoka pamoja na wewe. Akiwa yuko Jeriko, wakaja wana wa manabii tena pale Jeriko, wakamwambia Elisha, unajua kwamba bwana wako hatatwaliwa na asiwe kiongozi wako tena? Nabii Elisha akamwambia, ninajua, naomba mnyamaze kimya. Ndio jirani yako mwambie, sio kila maneno mtu akwambia najua basi niambie vizuri. Sema amen. Wakati anatoka hapo sehemu ya pili, bosi wake anamwambia tena, nataka niende Jordan. Ongea na watu. Sehemu ya ngapi hiyo? Sehemu ya tatu, maana ni sehemu za umbali, umetembea sana. Lakini kwa nini tunasoma ujumbe ule? Wakati atafakari, Roho Mtakatifu akanifundisha Akanionyesha kwamba kuna maisha ya watu ambao yapo hata kama kuna mambo kwenye maisha yao huwa yanapenda kujirudia rudia. Mambo yanapenda kufanya nini? Kujirudia rudia kwenye maisha. Alipokuwa Betheli, watu wakajitokeza wakaongea naye. Tatizo lililotokea Betheli likaja kujirudia tena alipokuwa Jeriko. Alipofika Jeriko likatokea tena Jordan. Ingawa Jordan haijaonyesha wana wa manabii. Naongea na mtu ambaye peke yake. Jesus power. Jesus power. Wakati natafakari, Roho wa Mungu akaniambia kuna maisha ya watu, kuna matatizo yanayojirudia mara kwa mara. Yaani kuna matatizo kwenye maisha ya watu yakitendeka leo, unakuta mwaka ujao tatizo kama lile lile linajirudia tena. Naongea na mtu? Wacha niweke mfano huu mwepesi. Kuna watu kwenye familia zao kila mwaka utakuta mwaka na mwezi kama ule ule kuna mtu amekufa. Kama amekufa mtu mwaka huu na mwezi wa 4, utakuta tena mwakani mwezi ule ule mwezi wa 4 wa 5 anakufa tena. Yaani kwenye miaka ya ile miezi hizi tarehe ambazo miezi inayofanana. Niko na mtu? Jesus power. Unakuta inajirudia jirudia. Okay, wacha niache hiyo. Nije mfano huu mzuri. Unakuta mtu una mchumba, ndio mwepesi zaidi. Kijana wa kiume ama wa kike. Oh, tutaoa, tutaoana, tutaoa, tutaoana, sawa. Inafika mara kabla ya mali au baada ya mali unakuta mtu kaingia wapi? Kaingia mwitini. Yule ni mwanamke kaingia ama ni nani? Ni mwanaume. Naomba nielewe vizuri hapo ili tuelewane. Alafu huyu mtu anasema sitaki tena wanaume ama sitaki tena wanawake. Inafika wakati mwingine sana anahitaji kuolewa ama kuoa, anasema hebu acha tena. Anaingia kwenye mahusiano mengine tena, anakutana kitu kama kile kile. Yaani uzoefu wake wa jana anakutana nao tena kesho. Kwa nini? Ni kama vile Elisha ameambiwa jana kwamba baki, maana kiongozi wako atatwaliwa. Anaondoka Betheli, anakutana kitu kile kile Jeriko. Tungeweza kusema hao watu walipigiana simu, na nyakati zile simu hazikuwepo, kwamba wamepigiana simu ama wamemtumia kwenye WhatsApp, hiyo sasa, ama kwenye Facebook ama kwenye Messenger. Nyakati zile hazikuwepo simu. Kwa nini watu wa Betheli wanamueleza kitu kile kile? Anaingia Jeriko, anakutana na wengine tena, wanamueleza kitu kile kile. Anaenda Jordani, anakutana na watu 50 tena, nao wanamueleza kitu kile kile. Maana yake ni nini? Kuna mambo kwenye maisha yetu, matatizo ama changamoto inayojirudia jirudia. Ukiona kwenye maisha yako kuna tatizo linalojirudia rudia, ama kila mwaka mwezi wa 5 lazima upate ajali, ama kila mwaka mwezi wa 6 lazima uibiwe pesa, ama kila mwaka lazima mimba itoke iharibike, ama kila mwaka tarehe fulani mwezi fulani lazima mfarakane na mume wako ama na mke wako. Unapoona kitu kinajirudia mara kwa mara, jua hapo kuna nguvu za kishetani zimesimama na zinataka ziharibu future yako. Lakini Bwana amenifunulia usiku wa jana, akaniambia hiyo roho lazima isambaratike kwa damu ya mwana kondoo. Haujanielewa, sijui kama niko na watu wanataka kunielewa. Kuna wengine magonjwa yao wanaweza pona ugonjwa ulionao, lakini kila mwaka ukifika na tarehe fulani ikifika, tatizo lile lile linajirudia tena. Okay, wako watu wanaosumbuliwa na ngiri kila mwezi. Una alini nimeta degedege ni nini? Degedege ile kuanguka pofu zinatoka, degedege, kifafa. Kila Kifafa kipate. Mwezi ukiandama, lakini kifafa kwa kama mwezi hujaandama ndio yuko kawaida. Kwa hiyo kuna matatizo yanayojirudia. Mtikise jirani yako, mwambie tatizo gani linalojirudia rudia mara kwa mara. Mtikise jirani yako, usiogope, ni mali ya Mungu huyo. Mwambie changamoto gani inayojirudia kwako mara kwa mara. Jesus power. Wakati nipo kwenye maombi, Bwana akanifunulia kuna matatizo ambayo yanajirudia. Inawezekana ukawa Dar es Salaam leo, ukaenda Kigoma, tatizo ulilopata Dar es Salaam likajirudia Kigoma. Ukatoka Kigoma ukahamia Mbeya, tatizo ulilopata Mbeya likajirudia Kigoma, likajirudia Mbeya. Unapoona mambo yanajirudia yale yale ambayo si mazuri, mabaya, jua huo ni mpango wa kishetani. Na leo by force by fire tunaenda kuharibu hizo mbinu katika jina la Yesu Kristo. Nasema tunaenda kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Nasema tena mara pili, tuharibu ama tusiharibu? Nasema tuharibu njia zao ama tusiharibu? Tusambaratishe njia zao ama tusisambaratishe? Kama unamerusha mkono hewani, sema zisambaratike. Kuna watu ambao wakipata pesa, siku zikienda, kila mwaka wewe angalia, jitathmini hata mwenyewe binafsi. Kuna tu vitu kwenye maisha yako tena tunajiuliza hivi hata nikaonaga lini? Kumbe ni kitu ambako kamejirudia, kanajirudia, kanajirudia. Ni sawa na blasa tulikuwa tunaongelea jana, yule kamanda wa Bagamoyo, kwa mtoa prophecy hapo. Akawa mke wa kwanza akaleft, wa pili akaleft. Maana hii spirit ni roho inayojirudia rudia, ambayo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Unapofanya jambo la kwanza ukifeli, ukirudia mara ya pili, maana yake ni ufaulu. Ongea na mtu. Ufaulu sio ufeli tena. Sasa unafanya mara ya pili unafeli, mara ya tatu unafeli, mara ya nne unafeli. Lazima ujiulize kwamba hapa kuna mkono wa kishetani, hapa kuna mkono wa kishetani, hapa kuna nguvu za giza, hapa kuna roho ya uvundo imekamata, hapa kuna roho ya harufu mbaya imeshikilia. Lazima usimame uanze maombi. Ninasema haya si kwamba nikuombee tu, ninasema haya hata ukiwa nyumbani kwako, popote popote unapoona jambo linajirudia mara mbili, jua hapo kuna mkono wa kishetani. Linapojirudia mara tatu, mara kwa mara, tatizo moja. Huyu jamaa hata kumefahamu, hawa wana wa manabii wamekutana naye, wanamwambia unajua bwana wako atatwaliwa leo. Naona ni wana wa manabii, baki ni watu wa rohoni. Naongea na mtu, ni watu wa nini? Wa rohoni. Anatoka tena anaenda mji mwingine, anakutana watu wengine, ni mbali. Kutoka Betheli kwenda Jericho kuna distance. Hawajapigiana simu, wanamwambia shida ile ile. Kwa ndio maana nikaona wakati Roho Mtakatifu anifundisha kuna matatizo kwenye maisha yetu ambayo yanajirudia na pengine una uzoefu nao, na kila mara unashindwa kufaulu, yaani unashindwa kulishinda. Mungu ameniambia katika ibada ya leo tunaenda kutoka kwenye hicho kiwango katika jina la Yesu. Nasema unaenda kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Ni sawa na mtu ambaye anafungua huduma alafu inakufa. Anaenda mkoa mwingine anafungua huduma inakufa. Unaona mtu? Unafungua huduma Dar es Salaam inakufa. Unaondoka Dar es Salaam. Unaenda sijui mkoa gani, unaanzisha huduma inakufa. Lazima ushtuke. Ushtuke. Kuna mambo matatu muhimu ya kuyafanyia kazi ili uweze kuona udhihirisho. Jua hapo kuna roho za mizimu zimeshikilia. Hapo kuna roho za kichawi zimeshikilia. Hapo kuna roho za misukule zimeshikilia. Kuna roho za ukoo zimeshikilia. Kuna roho za majini zimeshikilia. Lazima uone.